Right, all right, guys. Good morning, good evening, good afternoon, from whichever part of the world you are watching from. This is Prime Hour TV, Prime Hour Show. I'm your host, Wasonga Matthew, and today, live from Mombasa Resort here in Kiserian, Kajiado North, Kajiado County. I'm privileged to host one of the Kajiado North leaders and the coordinator of the Jubilee Party and the presidential candidate of Dr. Fred Matiang'i. Mheshimiwa Aaron Oenga, karibu sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru kwa nafasi hii umenipatia mimi kuwa pamoja nawe. Asante ndugu yangu, tutaendelea.
Asante Mheshimiwa. Aaron Oenga is the MP aspirant Kajiado North Constituency 2027 on a Jubilee Party. Now Mheshimiwa, guys, before niulize mheshimiwa maswali ama tuanze mazungumzo, if you are watching this channel, subscribe, like, share so that we can reach so many people, hii ujumbe iweze kufikia watu wengi. Mheshimiwa, unasimama na chama cha Jubilee.
Yes sir.
Now, Jubilee Party ilikuwa kwa uongozi between 2013 to 2022. After that tumeona kuna mabadiliko zile zimefanyika ndani ya chama. Bado unaamini ya kwamba Jubilee iko na nafasi ya uongozi?
Ndio.
Na kwa nini watu waamini chama cha Jubilee sasa hivi?
Kwa sababu unaona wakati Jubilee ilikuwa kwa uongozi, iko mambo kadhaa walifanya na maendeleo na kutoa huduma kwa wananchi. Na sasa unaona ya kwamba vitu vingi vilifanyika wakati huo na vile miradi ilianzishwa ingeendelezwa wakati wa serikali kama hii inaendelea, lakini unakuta haviendelei. Yes.
So now wewe ni baadhi ya wale waniaji kiti cha ubunge katika chama cha Jubilee.
Yes.
Jubilee iko chini ya ile tunasema ni United Opposition ambayo imeweza kuwa na vyama mingi sana, okay?
Yes.
It is not a one party thing. If will you step down or do you think as a Jubilee candidate you can give opportunity kwa wale chama vingine, tuseme mkielewana hii eneo ikuwe la chama fulani, ile wanaita zoning? Do you support hiyo mambo ya zoning?
Mimi kitu ningesema ya kwamba kwa sasa siwezi kusupport mambo ya zoning. Kitu nahitaji ni ya kwamba tunahitaji kukua kila watu waweze kupatiwa nafasi ya kuonyesha kwa wananchi ile kazi wataweza kuwafanyia na wananchi wataweza kuchagua viongozi kutoka kwa hawa United Opposition as leaders.
Asa, kama baadhi ya viongozi ambao wako pale kwenye vuguvugu la United Opposition, tumeona mara mingi ya kwamba coalitions ama alliances wanasimamisha wagombeaji wengi, to an extent ina reduce chances ya kushinda hilo kiti. If tuseme hapa Kajiado North, United Opposition tuko na vyama mingi, tuko na DCP, Jubilee, PLP, Wiper. Kama hizo vyama zote watakuwa wamesimamisha an aspirant, do you think hiyo kidogo itapunguza zile chances ya United Opposition to produce the next MP for Kajiado North?
Hiyo nasema la, kwa sababu ni ile ya kwamba kila chama ile italeta wagombeaji kwa ubunge wa Kajiado North. Sasa unajua wananchi peke yao wataamua yule watapigia kura, na najua ya kwamba iko party zingine they are not popular, ama viongozi wale wanasimama pale si wa kufanya kazi ama kutoa huduma kwa wananchi, na wananchi watajua na watachagua viongozi wale wanajua. Kwa hivyo hiyo haiwezi kuwa hindrance yoyote kwa kusimama kwa viongozi kwa kila chama.
Wale watu wanagombea kiti cha ubunge Kajiado North kwa chama cha Jubilee, mimi peke yangu najua zaidi ya tatu, sijui kama kuna wengine. In 2022 Jubilee hawakufanya nomination, okay? Walipeana direct ticket in most cases. 2027 mtaenda kwenye uchaguzi ama bado mtapeana direct ticket? Na wewe kama wale mgombeaji, aspirant, Ikifika wakati eti tunapeana direct ticket, uko tayari kuachia wenzako?
Kitu ningesema ya kwamba,
yes,
kwa Jubilee sasa hawezi kupatiana direct ticket.
Yes.
Sasa tunaenda nomination.
Mtaenda nomination.
Sasa kwa yule kiongozi atafaulu kwa nomination, sasa ndiye ataenda kwa debe.
Oh, kwa hivyo saizi kama chama, unlike chenye kilifanyika 2022, saizi mtaenda kwa wananchi ndio waweze kuchagua yule candidate wa Jubilee.
Yes.
From where you sit, does Matiang'i stand a chance? Ako na nafasi kuwa presidential candidate wa United Opposition?
Hiyo nasema ako na chance kwa sababu kitu ningesema ya kwamba kwa ile kazi alifanya inaonekana. Wakati alikuwa kwa ICT, alifanya kazi, hata hii runinga hii tunapata tuko nazo, kwa mitandao, hii simu tunatumia na vitu vingine. Alifanya kazi mzuri na alitusaidia. Hata TV unaona siku hizi watu wanaenjoy kwa sababu ya hiyo kazi alifanya. Akatoka hapo akaingia kwa mahali ya education, na unaona vile alifanya mambo kwa education, alirekebisha mambo mengi, na vitu vilikuwa hapo, ufisadi, watoto walikuwa wanagoma mashuleni. Alifanya kazi nzuri mpaka saa hii hawa watoto wanahitaji hata yeye saa hii kama angekuwa president, angewasaidia kwa njia inavyofaa. Hata ukiona kwa shule, shule ziko na magari zimewekwa rangi yellow kwa sababu ya huyu kiongozi. Na akatoka hapo akaingia kwa interior. Na alifanya kazi mzuri kwa wale watu walikuwa kama Al-Shabaab walikuwa wanatokea huko juu. Unakuta ya kwamba alimaliza hiyo, na wizi ilikuwa hapa na pale, na vita vilikuwa mahali mingi, alisaidia. Na ukiangalia hata uniform, alisaidia kwa sababu alileta uniform kwa sehemu ya polisi, na aliokoa pesa mingi ilikuwa inapotea sana. Sasa kwa hivyo yeye ako na chance nzuri ya kuendeleza kazi nzuri ile alikuwa nayo, na atasaidia zaidi akiwa rais ya Kenya.
Kama mwanachama wa Jubilee ambayo iko ndani ya United Opposition, kama wana United Opposition watasema sio Matiang'i, tuseme ni Kalonzo ama Rigathi Gachagua ama Natembeya ama mtu yeyote tu, utamuunga huyo mtu mkono?
Kitu nasema ya kwamba kwa halali hii iletwe meupe na tufanye scientific polling, hiyo mimi sina shida yoyote.
Uko tayari kumuunga mkono?
Lakini ukikuta ni boardroom, mtu mmoja anaenda kupinpoint mtu, mimi sitaunga mkono kwa sababu ni hiyo hatuoni, hatujui. Sasa tunataka ile kiongozi akichaguliwa United Opposition as kama flag bearer, ikuwe very transparent and accountable, na kila Mkenya aweze kujua.
Okay.
Yes.
Now, tukiachana na swala la chama cha Jubilee, tukikuja hapa Kajiado North, wewe unawania kuwa mbunge. Ile jambo moja ambao vijana wengi, ile shida vijana wanapitia sana Kenya hii, na tumeona maandamano ya vijana Gen Z wakienda kwa barabara, na mara mingi tumeona unemployment, ukosefu wa ajira ni changamoto kubwa sana. Wewe kama mjumbe, ukipewa nafasi ya kuwa mbunge wa eneo hii ya Kajiado North 2027, utafanya nini ku create opportunities ili kucurb unemployment as a member of parliament?
Asante. Mimi ninasema ya kwamba nikifaulu nikuwe kiongozi.
Sauti kidogo.
Hapa Kajiado North, kama mbunge wao, mimi nasema ya kwamba kwa vijana hawa ni kwa sababu kazi inakosekana Kenya mzima. Kwa eneo yangu, mimi ningependa ya kwamba niweze kuita vijana, tuweze kukaa pamoja, we dialogue, ili waweze kusema shida zao, na niweze kuona kila mmoja wao amefaulu kiasi gani, ako na shahada gani, ako na degree gani, ako na skill gani.
Tunaongea na wao na tuko na hii pesa inaitwa ya Youth Fund, kama iko nitaweza kuangalia vile tutaweza kusaidia vijana nayo, kama haiko nitasukuma mbele ili waweze kupatiwa. Kitu cha pili, mimi kama eneo yangu ya Kajiado North nitatenga kiasi ya pesa ili niweze kusaidia vijana kwa njia mbalimbali. For example, wakati tunajenga barabara, ningependa wale wamesomea ziada ya engineering, ningependa waweze kuja hapo na yule expert ako hapo aweze kuwafundisha kazi na wao wakipata ile wanahitaji. Na kila mahali, kila sehemu nitafanya namna hiyo. Na tena nitatenga pesa ya kusaidia, na zaidi nitaweza kutafuta sponsors waweze kusaidia vijana wangu wa Kajiado North.
Now, Ongata Rongai, Kajiado North, watu wengi ambao wakazi wa Kajiado North, watu wengi ni wafanyibiashara. Okay? Watu wengi wenye wako eneo hili, Ngong, Kiserian, Ongata Rongai ni wafanyibiashara. Kwenye ile manifesto yako na mpango yako, unapanga aje kusupport ile biashara ya wafanyibiashara, sana sana hao wafanyibiashara ndogo ndogo? Uko na hiyo mpango ya just to support small based businesses?
Kitu ningesema, hawa wenye biashara, nitaomba ili waweze kuwa vikundi vidogo vidogo wa kusaidiana, na tena kama ni women, unajua sana sana ni wamama wanafanya biashara hii ndogo ndogo. Tuko na women fund. Sasa hiyo nitaona vile itaweza kutoka kwa serikali kuu iweze kutusaidia hawa wamama, niweze kuwapanga vizuri kwa ile wanafanya pole pole, ili tuweze kusaidiana na wao, na nitaweza kuwa nao na civic education na kuwa train ili vile wataweza kufanya biashara vizuri.
Okay.
Kwa sababu mimi nimesomea mambo ya business, sana sana mimi nimesomea mambo ya economy, uchumi. Sasa nitaweza kuwainua kwa njia inapofaa.
Okay.
Yes.
Now, wewe unawania kuwa ubunge. The current leadership, ni wapi unaona kidogo hawajafaulu? Ile uongozi wenye iko sasa.
Kwa serikali kuu ama kwa ubunge?
Kwa hiyo ubunge yenye unawania.
Kwa hapa ubunge?
Yes. Ni wapi unaona hapa haijaenda vizuri?
Sasa
yenye unasema hapa ningepewa nafasi, ningeinyorosha hivi.
yes, Yes.
Lakini sasa hii haijanyoroka, yes, kwa sababu huyu mwenye ako amekataa kuinyorosha. Mimi nikipewa nafasi hapa nitainyorosha hivi.
Mimi kitu ningesema ya kwamba shida kwa yule kiongozi ako nayo ni ya kwamba wakati anahitajikana kufanya kazi vile inatakikana, hafanyangi hivyo. Kwa sababu hii nasema ya kwamba iko kazi mingi, daraja zinastahili kuwa hapa mahali wakati mvua inanyesha, Zinastahili kutengenezwa.
Kama gani? Kama gani?
Hata kama hapo Kandisi, iko daraja hapo inastahili.
Hiyo ni barabara, daraja ya kutoka wapi kuelekea wapi?
Inatoka kutoka Fatima kuelekea pande ile ya Kandisi ng'ambo hiyo.
But hiyo daraja niliona juzi mheshimiwa mbunge pamoja na PS walikuwa na public participation hapo kujaribu kuijenga.
Sasa ndio nasema, shida ndio hiyo, ni kupromise, kupromise, kutoa ahadi kwa ahadi. Na hiyo sasa hii ni miaka ngapi? Hii ni mwaka wa 4. Na hiyo daraja haijatengenezwa. Sasa mara mingi ni PR. Mtu anafanya ili apatiwe kura. Mimi ningesema ya kwamba vitu kama hizo, mimi si mtu wa kudanganya mwananchi. Mimi nikisema kitu na tunafanya.
Lakini muhula wake haijaisha, so akitengeneza na hii miaka 1 imebaki hapo, utaona amefaulu.
yes, Iko daraja mingi, iko ingine hapa dam, hapa chini. Iko daraja pande ile ingine ukienda Olekasasi, tuko na daraja.
Ukienda Olekasasi ukipitia njia gani?
Ukipitia, unaona, ukiwa Tuskys, ukiteremka, ukienda kwa hiyo njia, iko, unakuta ya kwamba iko daraja inastahili kutengenezwa huko vizuri, na haijatengenezwa. Ukija hapa Kiserian, iko daraja hapa Riverside, haijatengenezwa.
But so, hiyo daraja yenye umesema
mahali ya daraja, ndio nakuambia ya kwamba kama angekuwa ni mtu wa kutengeneza daraja, angekuwa at least ametengeneza a few.
Mheshimiwa, Kuna county government na national government.
Yes.
Hizo daraja zote ambao umehesabu ziko chini ya ubunge ama zingine ziko chini ya serikali ya county?
Na hizo zote ziko chini ya ubunge.
Hizo zote ni za mbunge?
Yes.
Ndio unaona, apart from daraja, nini ingine unaona uongozi wa sahii haijaifanya yenye unaona kuna makosa?
Sasa unaona mara mingi kitu hajafanya vizuri ni ile ya kwamba akitengeneza hizi barabara zinatengenezwa, hazitengenezwa kwa standard, zinakuwa shoddy work. Sasa sijui kwa nini anapenda kufanya barabara bila kufanya
But ni contractor ndio huwa anajenga barabara. Makosa unaona inatokea wapi hapo? Na wewe kama ungekuwa mbunge ungeisuluhisha aje?
Mimi nasema makosa inatokea kwa sababu unaona, kiongozi ndio anastahili kuoversee wakati hawa wanaendelea na kazi, anaona kama kazi iko kamilifu. Okay. Lakini yeye unakuta ya kwamba anawaachilia, ni wao ni contractor. So wakitengeneza, wanatengeneza, unajua, they don't put that standard, alafu pesa ingine wanaacha kwa sababu wao ni faida wanataka.
So tuseme unasema uongozi wa sahii imefail kwa ile kitu tunaweza ita oversight.
Yeah, oversight.
Oversight role.
Yes.
Kidogo hapo unamtoa makosa.
Yes.
As an MP, wewe kama ukipewa hiyo nafasi, utaifanya aje?
Kitu nitahitaji kwa hiyo sehemu, nitahitaji kuwa na watu wako na experience kwa kila sehemu.
No, kwa oversight. Wewe uta
Kwa oversight, mimi kitu ningependa
ile pesa ya wananchi iende kwa...
Kitu ningependa wakati wamepatiwa kazi, yes, I will be able to come there at least physically kuangalia vile kazi inafanya nini, inaendelea. Ikipata sasa wanafanya makosa mahali, nitaweza kuongea na watarekebisha na watengeneze standard. For example, yes, hapa kwangu mahali naishi Kauo, wakati hiyo njia ilikuwa inatengenezwa, hiyo barabara na Wachina, mimi nilikuwa na oversee round hata kama mimi si MP. Lakini kwa sababu inaenda kwetu, nikaangalia na hiyo barabara ukija is very nice and is standard.
Okay.
Yes.
Tukimalizia, mheshimiwa.
Yes.
Ukipewa nafasi ya uongozi, yeah, chini ya siku 100, utafanya nini? Ile kitu ya kwanza unaona saa hizi nikiingia kwa ofisi hivi, hii ndio kitu ya kwanza inatakika.
Mimi nasema ya kwamba kwa 100 days, kitu cha kwanza ningeomba kwa yule ako hand over to me.
Of course, hiyo inafanyikanga the first 2 days, yes, after swearing in.
That's what I'm saying.
Hiyo ni kitu ya immediate. Nakuuliza, umekula kiapo.
Let us to assume basi tumefanya handing over.
Yes, umekula kiapo. Now you are officially a member of parliament.
Kitu napenda kufanya, nitaita vikundi mbalimbali ya vijana, ya wamama, hata wazee, hata wale opinion leaders in a community, niweze kufanya nini? Niweze kuongea na wao, tupange mambo, waweze kusema nini watahitaji kufanya.
Okay.
Sasa tukifanya hiyo, then ile kazi ilikuwa inaendelea, nitaweza kuiendeleza kwa hiyo 100 days. Kama iko, kama hakuna, then ile pesa iko, tutaweza kuanza kufanya hiyo na nitasaidia mahali naweza. I will take action.
Okay.
Sasa for example, tumekaa na vijana in 20 days ama 30 days in 1 month. Tumepanga hivi, hivi, hivi tunafanya. Sasa nitatafuta ile pesa mahali iko na kupatia vijana wanaendelea na kazi.
So, project hiyo ndio the first project?
Yes.
Okay, asante sana. Maneno yako ya mwisho kwa wakazi wa Kajiado North na Wakenya kiujumla?
Mimi kitu ningesema ya kwamba nikipata nafasi kuongoza hapa Kajiado North, nitashukuru sana kwa wananchi wote wale watanisupport kwa kunipatia kura. Kitu ningependa kusema ni ya kwamba nitawafanyia kazi kikamilifu, na iko miswada nne nataka kuenda kupeleka bungeni. Ya kwanza ni ushuru, yaani taxation. Ya pili ni age limit of retirement. Ya tatu ni corruption. Ya nne ni tribalism. Kwa hivyo, hiyo mswada nita make sure nimefanya research vizuri na kila watu ili tuweze kuinua nchi yetu na zaidi eneo ninapotoka. Tukisaidiana kwa mambo ya taxation, vile mimi nimesomea kwa university, nimesomea taxation, Nitaweza kuona niongee na experts pia wengine tuweze kusaidiana, nipeleke hiyo mswada huko bungeni, tusaidiane ili taxation iweze kuwa chini na kila mtu aweze kupata pesa mfukoni na uchumi yetu iweze kuinuka.
Asante sana guys. That is it. Umesikiza from Mheshimiwa Aaron Oenga, MP aspirant Kajiado North on a Jubilee ticket. As I always say, wewe ndio kusema, na before we do anything else, let's choose Kenya first. Uchaguzi ni miaka 5, na hiyo uchaguzi tukienda lazima tujue ita determine what become of our county, our wards, our constituency for the next 5 years.